Almuslimuna ibadallah, inna min alwajib, hakika katika jambo la wajibu kabisa kwa Waislamu, an na'khudha bikulli ma jaa fi alkitabi was sunna, wajibu sisi tulibebe na tulishike kila lile lilokuja katika kitabu na sunna, tusichague, lifuate kila lilothibiti lilokuja katika kitabu na sunna, na huu ndio wajibu, na hapo ndipo utakamilika usalafi wako, itakamilika imani yako, kwa sababu yote yaliyokuja katika kitabu na sunna ni yale ambayo tuliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuyashike. Wa alla naktasira ala janib mimma jaa fihima, na wala tusijiletee mapungufu katika upande wa yale ambayo yaliyokuja katika kitabu na sunna. Dhalika huwa alhaq, asema hapo ndipo utashikamana na haki iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dukhula fil islam, hakika kuingia katika Uislamu kulli, mtu akaushika Uislamu wote, awe ni mwanadada awe ni kijana wa Kiislamu, kuushika Uislamu wote yahtaju ila azima, jambo hili linahitaji maazimio wa himma, na kufanya himma kweli kweli, si jambo la kupuuzia na mtu kujilegeza. Linahitaji azimatan wa himma wa tahqiqin wa juhud, na ni jambo linahitaji mtu kujihamasisha na juhudi, wa sabrun, na ni jambo linahitaji subira. Katika Uislamu kuna mambo ambayo wewe usipofanya himma, usiposubiri, yatakushinda, kwa sababu Uislamu ni kuitafuta pepo, na pepo imezungukwa na mambo ambayo almakari hayapendwi na nafsi za watu. Kuambiwa mtu amke alfajiri, hasa wakati wa baridi huu, nenda kaswali jamaa msikitini, ni jambo ambalo nafsi halitamani, nafsi inatamani ilale, istarehe. Sasa kujihimiza na kufanya sabru, ukaamka ukawahi jamaa msikitini, ni jambo ambalo litakufanya wewe kuwa na nguvu katika Uislamu uliokuwa nao. Fanya subra. Kukatazwa mtu asifanye zinaa linahitaji subra. Akatosheka mtu na mume wake yule aliyekuwa naye, akatosheka na mke wake aliyekuwa naye, hili jambo linahitaji subra. Usipofanya subra huwezi kuvumilia. Ndio maana utakuta wengi wanajinasibisha na Uislamu, matukio yao katika mambo ya uzinifu ni mengi na ni makubwa. Ukisikia historia za watu na maisha yao utashangaa, huyu ni fulani, huyu ni hivi, mara amekamatwa ugoni pale, mara amelipa pale, mara amekuwa kadha, ana wanawake wawili watatu, lakini bado anachochora mitaani huko na mipenyoni kutafuta wanaojiuza. Hili jambo linahitaji subira. Kwa ahli ilm wanatuelekeza wazi kuwa kufuata sheria za dini fi dukhul fi alislami kulli yahtaju ila azima, jambo hili linahitaji maazimio. Kaa chini ufikirie, mimi ni Muislamu kweli? Kaa chini fikiria, mimi ni mu'min. Bila shaka kama wewe ni mu'min, chukua maazimio ya kufuata Uislamu wote, na ni jambo linahitaji juhudi. Fanya juhudi. Usipofanya juhudi Uislamu utakushinda. Utaswali siku mbili siku tatu haumo, utaswali wiki haumo, utafunga Ramadhani ukaingia msikitini, Ramadhani kiisha haumo tena katika Uislamu, kwa sababu hauna maazimio, hauna juhudi, hauna sabrun, hausubiri. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye subira. Amma al-iktisar ala janib, ama kuwa na mapungufu katika upande wa mambo mwingine, fadhalika amrun sahal, jambo hilo ni jepesi. Mtu akawa na mapungufu katika zinaa ni jambo jepesi kabisa. Akawa na mapungufu katika kusengenya ni jambo jepesi. Akawa na mapungufu katika mambo mbalimbali, kuvua mahijabu, kuvaa masuruali, kutukana, kufanya mambo ya hojo, haya hayahitaji subra, kwa sababu ni mambo yanayopendwa na nafsi. Nafsi inapenda starehe, mtu anywe pombe, nafsi inapenda kadha kadha. Hili jambo halihitaji subra, linahitaji mtu tu kuchukua matokeo ayaendee hayo. Lakini Uislamu unahitaji subra. Vijana fanyeni subra, vijana vumilieni na sheria za dini. Sheria za dini zinaonekana ni ngumu kwa baadhi ya vijana, lakini vumilieni, chukueni maazimio, fanyeni juhudi, hilo jambo litakufaeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ukiyabeba na ukayazingatia yatakufaa katika maisha ya akhera, kwa sababu manufaa yatakuwa ni kwako wewe, na wale ambao wanayekudanganya ukadhani kwamba watakusaidia, hawatakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, katika sababu za kupata tathbiti, kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na imani ya kweli, Mtu kuthibiti na kufanya maazimio katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ibrahim akasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwathibitisha wale walioamini katika kauli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha dunia kadhalika na akhira. Wa yudhillu Allahu dhalimin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwapoteza madhalimu. Allah ameahidi na amezungumza kuwathibitisha waumini. Thabati ni mtu kusimama katika msingi wa sawa, na thabati hii utaipata hapa duniani, utaipata akhera. Ukiwa na Uislamu wa kujaribu, ukiwa na Uislamu usio na subira, tathbiti utaisikia, hutoipata kwa sababu Uislamu wako ni Uislamu wa kuyumba. Kwa maneno ya al-Imam Sa'd rahimahullahu ta'ala akaielezea pia aya hii akasema, yukhbiru ta'ala annahu yuthabbitu ibadihi almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa yeye ni mwenye kuwathibitisha waja wake waumini, ay alladhina kamu bima alayhim min imani fil qalb, min al-iman al-qalbi, wale waumini ambao waliosimamia uwajibu waliokuwa nao katika imani ya moyo. Yani Uislamu ukiuingiza moyoni, ukauthibitisha moyoni, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thabati alladhi yaltazimu a'malu jawarih, thabati ambayo inaendana na kulazimiana na vitendo vya kiwiliwili. Imani yako iendane na matendo ya kiwiliwili. Vile unapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako itafsirike na kiwiliwili. Fayuthabbituhum Allahu fi hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anawathibitisha hawa katika maisha ya dunia, kadhalika na katika maisha ya akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha ya dunia, bilhidayatun ila alyaqin, mtu atapewa uongofu na kuwa na yakini katika matendo atakayekuwa anaendea, amepewa thabati. Kwa hiyo unaishi katika uongofu. Ukiona hauna uongofu, unayumba, kuna baadhi ya mambo una taksiri, una mapungufu, ujue hauna thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia. Kadhalika akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atawathibitisha waumini inda al-mauti bithabat, wakati wa kufa kwako. Katika faida ya haya tunayozungumza yatakusaidia wakati wa kufa, roho zinaondoka, watu wamekuzunguka, wanalia, wewe unapata thabati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa ala dini alislami, ukikufa katika dini ya Uislamu unakufa Muislamu kabisa. Wal khatimatu alhasana, na Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mwisho mwema kwa sababu ya thabati aliyekupa hapa duniani, mwisho wako unakuwa ni mzuri. Wangapi tuliwashuhudia na kuwasikia na kuwaona wamekufa hawana mwisho mwema. Mtu alikuwa anafanya mambo ya dini, lakini baadaye ameacha dini, akafa kinyume na sheria za dini za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kuthibitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kufa. Kadhalika thabati nyingine anasema al-Imam Sa'd rahimahullahu ta'ala, wa fil qabri inda su'ali al-malakain, na thabati nyingine utaipata kaburini wakati watakapokuja kukuuliza malaika wawili. Hizo zote ni faida za Uislamu tuliotaja hapa duniani ulioishi nao kwa kufuata sheria zote Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakupa thabati wakati wa kufa, Allah anakupa thabati kaburini, inda suali almalakain, watakujia malaika wawili wakuulize. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hili, akasimulia kuwa watu wakishazika wanakuja malaika wawili wanamkalisha yule kiumbe aliyezikwa, wamuulize maswali: man rabbuk, nani mola wako? Wama dinu, dini yako ni ipi? Waman nabiyuk. Maswali matatu ambayo yamethibiti katika sunna, si wale ambao wamepeleka maswali mengi, mala maimamu wako ni wanani, mala kibla chako ni wapi. Hayo hayakuthibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia maswali matatu. Thabati utaipata liljawabi sahihi, kujibu majibu yaliyo sahihi pale atakapoambiwa mtu kuulizwa hayo maswali akasema rabbi Allah, Allah ndio mola wangu, wa dini lislam, na dini yangu ni Uislamu, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wangu. Haya yote haya yatahitaji wewe ulivyoishi katika ulimwengu, katika maisha ya kidunia. Hakuna masala ya kubebeshana maswali na majibu. Yani mtu ameishi mlevi, mtu ameishi mzinifu, ameishi mwingine hajafunga hata Ramadhani moja katika maisha yake, alafu tunabebeshana ujinga, maswali na majibu. Wa idha sa'alaka, Kama vile wenyewe wanaosema alana yatika almalakani alkariman, sasa hivi wanakujia malaika wawili watukufu, alafu maneno anayosema mengine labda sijui hawajui tafsiri. Usiwaogope, wasikufadhaishe. Fa innahum khalqun min khalqi llahi ta'ala, hawa ni viumbe katika viumbe wa Allah. Sasa haya, kwa nini tusiambiane kabla mtu hajafa? Unasubiri mtu afe umwambie asimuogope malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Uislamu gani aliyokuwa nao? Mlihimize kama hivi tunavyohimizana, athibiti katika Uislamu wake sahihi wa kufuata sheria zote. Hili ndilo litakalomfaa mwanadamu katika maswali na majibu yatakayojiri katika maisha yake ya baadaye, hasa baada ya kuwekwa katika maisha ya barzakh. Ndugu zangu Waislamu almu'minun, nasaha zangu na hutuba yangu hii hasa nilicholenga na kukusudia, tujipambe na Uislamu kama ulivyokuja kwa sheria zote, tusichagua sheria kwa sababu tunajuana, tunaona vijana wengi mara wako hivi mara wako vile, alafu utashangaa wadada wengi mara wako vile mara wako vile, utashangaa. Hili jambo linamgusa kila mmoja. Kwa safari yetu ni ndefu, safari yetu ni ngumu, inahitaji subra, inahitaji juhudi, inahitaji azima, maazimio, sio mkopo wa ndoa wa Uislamu. Ikishavunjika hauko tena, mkopo wako utakuja kugharimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa aqim.